Hello brothers and sisters. Katika somo la kwanza tukiwa lililopita tumeangalia, tumefanya mazoezi ya kuzoea kinanda chetu kama do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. Naamini umefanya mazoezi hayo, lakini ni vyema tukaendelea kufanya mazoezi ya vidole ili kuendelea kukizoea kinanda chetu. Leo tuna namna nyingine pia ya kufanya mazoezi na kuzoesha vidole vyetu. Leo tutaachana na hili fungu la kwanza, tutaachana na fungu hili la kwanza, fungu la kwanza, tutaanzia na fungu la pili la C katika kufanya mazoezi yetu, kwa sababu kama nilivyokuambia mara ya kwanza nitakupa sababu kwa nini wameweka batani zote hizi wakati ni msingi wa key 12 na kote zinajirudia. Ni kwamba kinanda kimegawanyika katika mafungu mawili. Kuna sauti nzito za chini za juu, na kuna sauti nzito za bezi na kuna sauti nyembamba za juu. Kwa mfano ukiangalia mwanzoni hapa kinanda chako unakuta ni sauti nzito, lakini ukifika huku katikati unakuta sauti mbadilika imekuwa nyepesi. Kwa hiyo walitengeneza hivyo ili kuleta ladha ya mziki. Kwa kuna sauti nzito na kuna sauti nyembamba, ndio maana waliweka mafungu mawili. Na kwa nini ninaanzia leo katika hili fungu la pili la C la pili? Ili kupata kusikia vizuri, kwa sababu kinanda changu kina uzito, sauti nzito sana kwa nani fungu la kwanza. Zoezi la leo tutafanya hivi. Utashika C hii na mkono huu utashika C ya fungu la tatu. Kwa maana yake utapiga hivi leo kuzoesha vidole vyako. Hivi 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 hivi. Alafu tena utarudi hivi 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 hivi. Kwa utagusa C, utagusa D, utagusa E, utagusa F, utagusa G. Nenda taratibu tu, taratibu taratibu utaelewa. Kwa utagusa tena G, utagusa F, utagusa E, utagusa D, utagusa E. Endelea kufanya zoezi hili mpaka utakapoona mikono yako kidogo imekuwa mepesi, na unaweza ukaendelea hata kwa haraka haraka zaidi. Na ni muhimu pia ukishaona mikono imekuwa mepesi, fanya kwa haraka haraka, kwa sababu itakusaidia zaidi mbeleni kwa spidi yako pia. Kwa usichoke, na hili ndio zoezi letu la vidole la leo. Kama hujaelewa basi utacomment hapo chini, nitarudia namna nyepesi zaidi ambayo itakufanya pia uelewe. Mungu akubariki. Ni mimi mwalimu wako Mr. Church.